Familia moja moja, twala chakula kimoja, twaunganishwa na imani moja. Daima sisi ni wamoja, daima tuko pamoja. Hey mama, hey mama, hey la la.
Wakaribisha wote wanaotazama kipindi chetu hiki kupitia television, lakini na wale ambao wanaangalia wanasikiliza kwa njia ya redio. Mungu awabariki sana. Nipende kuwashukuru sana wale wote ambao wametangulia katika masomo yaliyopita, masomo ambayo yamegusa maisha yetu, masomo ya watoto, lakini pia na masomo ya afya kwa ujumla. Tunaangalia tumaini jipya la familia. Tunaishi katika wakati ambapo dunia ina hali ya kuchanganyikiwa. Kila mmoja ukimuuliza atakwambia, nikiangalia maadili yalivyo leo na wakati uliopita, kuna hali fulani ya badiliko ambayo linatishia dunia kwa ujumla. Hapo mwanzo tulidhani kwamba mgogoro huenda upo katika nchi za Ulaya peke yake, lakini tumegundua kwamba Afrika pia nayo imekumbwa na jambo kama hili. Matatizo na changamoto za kifamilia hazipo katika bara moja, ni dunia nzima, ni changamoto kwa ujumla. Lakini leo nina habari njema kwako, liko tumaini jipya kwa familia yako. Haijalishi ya kwamba mambo unayaona ni magumu kiasi gani, unapojua kwamba kuna jibu, unaanza kutulia. Tuliza moyo wako, usione kama vile mambo hayawezekani. Kuna majibu katika kila tatizo, kuna majibu katika changamoto zote. Mungu hajatuumba bila majibu. Angetuumba bila majibu tungemshangaa sana, lakini ni Mungu ajuaye mwisho tangu mwanzo. Alijua yangetokea, anajua yanayotokea na ana majibu kwa ajili ya familia yako. Inawezekana ni mtoto wako ambaye anakuhangaisha, inawezekana ni mke wako, inawezekana ni mume wako, inawezekana ni ndugu wa karibu, inawezekana ni majirani. Ninayo habari njema kwako. Ukitulia katika miguu ya Yesu utapata majibu kwa kila tatizo la familia yako. Katika siku hii ya kwanza ambayo tunaanza masomo yetu, masomo yetu yatakuwa yana hali ya mfuatano. Kwa hiyo tukitoka somo la kwanza, fuatilia somo la pili, fuatilia kila somo ambalo linafuata, usije ukakosa, maana kila somo linategemea somo lingine katika masomo yote ambayo yanafundishwa hapa. Leo tunaanza na somo la msingi sana, shambulio la familia. Shambulio la familia. Wote wanaoniangalia katika maisha ambayo tunaishi, tunapopata dawa, tukipata tiba, ukiona kuna nguo umeivaa imekufaa vizuri, ni matokeo ya tatizo. Kwa hiyo hicho ulicho nacho ni jawabu. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amekwambiaje? Nirudie. Ukiona leo unatumia Panado kichwa kikikuuma na unapona, ni kwa sababu kuna mtu aliugua kichwa kwa muda mrefu na akatafuta suluhisho. Kwa hiyo jibu lake linakupa furaha wewe. Haleluya. Ukiona leo hii umetumia dawa ya malaria na umepona, ujue kwamba kuna watu wengi walikufa kwa malaria. Kwa hiyo kuna watu waliumiza vichwa vyao kutafuta jawabu kwamba tufanyeje ili malaria isiwe watu. Jawabu lao lilipopatikana, umepata ahueni wewe. Matatizo ya familia unavyoyaona, lazima tuangalie chanzo chake, shambulio linatoka wapi, na tuangalie majibu yanapatikana wapi. Na katika huu muda ambao Mungu ametupatia tutumie kwa umakini. Sikiliza vizuri uone kile ambacho Mungu anasema. Kwanza kabisa tuangalie familia ilianzia wapi? Nini chanzo cha familia? Siwezi kusema nini maana ya familia kwa sababu wote tunajua maana ya familia. Familia ni mjumuiko wa watu ambao wanaishi pamoja. Wanaweza kuwa ni watu wa tumbo moja au waliodhamiria wenyewe kuishi pamoja. Hawa huitwa familia. Mungu alianzisha familia kwa mara ya kwanza pale Edeni. Ndio chanzo kikubwa cha familia kwa mara ya kwanza kabisa. Wakati mwanadamu wa kwanza alipoumbwa alikuwa peke yake, alikuwa ni Adamu peke yake. Adamu asingeliweza kuita wale wanyama ni familia yake. Kwa hiyo kama ingelikuwa wanyama wanaweza kuongea, ng'ombe walikuwa familia moja, maana alikuwa mume na nani?
Chui ilikuwa ni familia moja, lakini Adamu hakuwa na familia kwa mara ya kwanza. Alikuwa peke yake, na uwezo wote wa akili Mungu aliompa na kupatia majina wanyama na kujua jinsi anafanya kazi. Maana ukisikia Biblia inasema Adamu akawaita na jina alilowaita ndio likawa jina lao. Usisome sentensi hiyo mara moja na ukakimbilia kwamba umeielewa. Kuna maana nzito imefichwa hapo. Biblia ni kama muhtasari wa kile kilichotokea. Kwa nini tunatoa majina kwa vitu? Tunatoa majina kwa vitu kulingana na utendaji wake au kile ambacho akili yetu inatafsiri. Ndio sababu sisi wa Tanzania tulipomuona ndege moja anaitwa kwa Kiingereza turkey, sisi kwa Kiswahili tunamuita bata mzinga. Na ukauliza kwa nini tuliita bata mzinga? Ni kwa sababu ndege wa kwanza kumuona ambaye wanafanana fanana ni bata. Kwa tulivyomuona huyu taki tukaulizwa Waswahili, huyu ni nini? Tukamtazama kama ni bata lakini mkubwa. Sasa mkubwa ni nini? Mzinga. Kwa hiyo tukahitimisha bata mzinga. Kwa mpaka leo ni bata mzinga. Kwa ukisikia kitu kimepewa jina ni kwa sababu huyu mtu amejua utendaji wake. Adamu alikuwa na akili ya hali ya juu sana ya kwamba kitendo cha kumuona ng'ombe akiwa anapita akaelewa utendaji wake. Hana maabara ya kuingia huko aanze kumpasua angalie utendaji wake. Hana maabara kama sisi ili aone sauti yake inakuwaje. Alipomuona mara moja akasema huyu ni ng'ombe. Biblia inasema na jina alilowaita Adamu likawa jina lao. Ukiangalia majina ya wanyama kwa lugha zote yana viashiria vya utendaji au mlio wa mnyama husika. Haijalishi ni Kibantu, haijalishi ni Kiingereza, imebeba kitu fulani. Ndani ya Adamu kulikuwa na uwezo mkubwa ambao ameturithisha pia wa kupatia wanyama na majina yao. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 27, Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo moja haina mgogoro wa nani aliumbwa kwanza. Hiyo sio hoja. Mwanzo moja hoja ni nani ameumbwa. Hiyo ndio hoja ya msingi. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimuumba, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Nami niwaulizeni swali, maana mwalimu wako wa Kiswahili naamini alifanya kazi nzuri sana, hutamtia aibu leo. Mtu ni umoja au ni wingi? Naongea na watu au na binadamu? Haya, mtu ni umoja au ni wingi? Alafu watu ni wingi. Sasa angalia hili fungu linavyosema sasa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ina maana hapo ni, lakini angalia sentensi inayofuata. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Aliwaumba ni umoja au ni wingi? Kwa hiyo kwa lugha nyingine nakwambia unaposema mtu umeshasema mwanamume na mwanamke. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Itabidi tuanzishe tuition sasa. Kwa hiyo ukimuona mwanamke umeona mtu. Ukimuona mwanamume umeona mtu. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke jina lao moja wanaitwa mtu. Hii ukishaondoka nayo sasa utaelewa Biblia vizuri kile ambacho inakisema. Familia ya kwanza fungu la 28 anasema Mungu akawabarikia. Tayari sentensi inaanza kubadilika. Maana anaongea na watu ambao huenda watachanganyikiwa. Angesema tu Mungu akambarikia, wangesema amepewa fulani pekee yake. Akasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mimi na wewe tuanze kuingia kwetu, tutengeneze movie ya kwetu wenyewe hapa ndani sasa hivi. Tupige Mungu akaumba. Mimi na wewe tupo kwenye kamti fulani au tumening'inia kwenye anga fulani, tunachungulia Mungu akiwa anaumba na tunamuona Mungu akiwa hiyo ni movie ya kwetu tunaitengeneza mimi na wewe hapa sasa hivi. Siku ya pili Mungu akaumba, tunaangalia alichokiumba. Siku ya tatu Mungu akaumba, tunaangalia alichokiumba. Mungu akaendelea kuumba, na siku ya sita Mungu akaumba. Siku ya tano Mungu aliumba nini? Kristo wa neema yote. Yaani ingetokea hapa ninagawa zawadi 10,000 10,000, ndege na samaki wa. Hey, Pastor Lugoe, watoto wako wako serious. Siku ya tano Mungu akaumba nini? Na nini tena jamani?
Binadamu aliumbwa siku ya ngapi? Wanyama siku ya ngapi? Na ndege? Atakamilisha pasta kesho. Mwanadamu ndiye wa mwisho kuumbwa. Lakini napiga picha, ni movie yetu mimi na wewe tunaitengeneza. Swala anapita, simba anapita, unaona nyoka anapita, wanapita ovyo, wanapita popote pale, hawana mtu wa kuwaongoza. Hakuna habari ya wanyama wa kufugwa wajulikane, wanyama wa porini wajulikane, wako wameumbwa, lakini nani wa kuwaongoza? Ndipo Mungu akaumba mtu kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Wanyama wengine wote Mungu alitamka ikawa. Alipokuja kwa mtu, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lakini akaumba mwanamume na mwanamke, nao akasema wakatawale. Neno wakatawale haina maana kwamba wakachinje na kula, ijapokuwa leo wanachinja na kula, sina maana kwamba ni vibaya. Mungu hakusema hivyo, lakini sema wakatawale. Mtawala haina maana anaua. Kutawala maana yake ni kuweka muongozo. Ukikuta serikali zetu zinaunda jeshi linaloitwa jeshi la wanyamapori, wanafuata amri ya Mungu iliyosema mkatawale wanyama. Kwa hiyo hawa game reserve ambao tunawaona ni watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni kulinda wanyama wasiharibiwe. Mungu amewatengeneza kwa ajili hiyo. Mungu akamwambia binadamu tawala. Unaposikia kule SUA wanapanya ambaye anaweza kupima makohozi yenye TB, sio uchawi. Mungu aliwaambia wanadamu mkatawale. Kwa hiyo wanyama wote unaowaona ni watumishi wetu, sisi ni mabosi wao. Sasa ni ajabu ukikimbia panya. Unakuta mtu mzima anakimbia panya wakati ni bosi wa panya. Panya naye akikuona pia anaogopa hivyo hivyo. Hii familia kwanza wakapewa utawala. Mungu akawapa utawala. Mungu anapotoa utawala anawapatia na nguvu za kutawala ndani yake. Nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja wa simba wakati tumeenda eneo la wanyamapori, nikamuuliza swali, nikamwambia kwa mfano, tembo ni mnyama mkubwa sana. Tembo ni mnyama mkubwa na usije ukacheza na tembo hata kidogo. Maana ya magari yetu yote makubwa unayoyaona, tembo anaweza tu kuja hapo akifanya tu namna, yani akijikuna tu, ile anavyojikuna kioo kinaenda kwao, linaanza kubonyea. Yani yeye anajikuna tu hapo, hana shida kabisa. Nikamuuliza, maana nimeona tembo walio mkubwa, yani tembo niliyemuona na yule tembo ambaye namuona kwenye TV nikaona tofauti kabisa. Nikamuuliza, ikatokea sasa ametujia hapa ghafla, tunafanya kitu gani? Akaniambia, mchungaji, unaogopa? Nikamwambia, kwa kweli mimi naogopa tu mnyama mmoja tu, na sitawaambia ni nani. Anasema ikatokea tembo amekuja hapa tulipo, inatakiwa kwanza hii gari izimwe. Kama anaendelea anakuja anakuja anakuja, ni kuzima gari na kutulia kabisa, asisikie mgurumo wowote. Atakuja atanusa hii gari, akiona hakuna shida yoyote, kuna usalama, ataondoka. Ehe, vipi kuhusu simba? Niko barabarani au niko mahala fulani, si unajua kuna ile umeshuka kidogo kwenda kuchimba dawa, nikakutana na simba, nifanyeje? Akaniambia sharti la simba namba 1, usije ukageuka na kumkimbia, atakushughulikia. Kilichopo muangalie machoni, ukiwa umenyamaza kimya, na ukirudi kinyume nyume taratibu hadi ufike eneo salama. Mimi tu nikawaza, wakati unarudi ujikwae. Lakini kanipa kumuuliza zaidi, je, ni kipi kinachomfanya simba nikimwangalia asinishughulikie? Anasema simba pamoja na ujasiri wake wote, akimuona mtu anamjua ni bosi wake, lakini akikuona unakimbia anajua bosi hajitambui, ni chakula hiki. Wakatawale. Kwa wote wanatawaliwa. Utawala wa viumbe vyote uko kwa mtu, ndiye amepewa utawala. Hata hivyo leo tunaona kwenye sayansi wataalamu wakifanya tafiti mbalimbali za wanyama na kuongea nao, tunaona kama kitu cha ajabu sana. Tungelionyeshwa japo kwa kidogo dunia ya wakati wa Adamu, dakika chache au miaka michache baada ya anguko, bado akili zikiwa smart, tungeshangaa. Leo hii tunakuta kuna watu wanafuga nyoka, watu wanacheza na nyoka kule India, wanacheza na nyoka, wamewatrain vizuri kabisa. Lakini huyu ambaye anacheza na nyoka, huyu mcheza nyoka, na yeye kuna siku anaumwa na nyoka huyo huyo.
Lakini tumeona pia watu wakichezea ile mabuli makubwa, mang'ombe dume makubwa wanachezea, lakini mcheza na haya mang'ombe makubwa anauawa na hayo hayo. Ninapiga picha wakati kabla dhambi haijaingia, napiga picha miaka michache baada ya dhambi, binadamu akiwa na uwezo mkubwa. Usishangae kumuona Samsoni alipochukuliwa yule mke wake mwingine yule, achana na Delila, alivyokuta amechukuliwa, akaamua kulipiza kisasi. Akaona kwenda kwa watu na kuwaambia kwamba tunaenda kupigana vita, nao watamuuliza vita ya nini? Sema nilichumbia mke nikalipa mahari kabisa, nikaenda miaka 4 nimerudi amechukuliwa. Hakuna mjinga atakayekubali kwenda kwenye hiyo vita, kwa sababu ilikuwa ni ujinga wako. Umechumbia ukaenda miaka 3, alafu ndipo unarudi utuingize kwenye mgogoro. Yeye mwenyewe akagundua hapa sipati mtu hata mmoja, lakini kwa kuwa nguvu ya utawala iko ndani yake, akaenda kuongea na mbweha. Tungemuona mimi na wewe Samsoni akiita mbweha wa porini akiongea nao, alafu Samsoni tumkute kanisani anahubiri, tungemwambia shuka mimbarani, mchawi mkubwa wewe, tulikuona ukiongea na mbweha. Maana akawaita mbweha wote, akawaita na aliwaita wakamsikia wote, wakaja wakakaa kikao. Ukitaka uelewe kwamba wale mbweha walimsikia na hawakukurupuka, walifuata maelekezo. Biblia inasema wale mbweha wakafungwa moto katika mikia yao, wakaenda kuchoma mashamba ya Wafilisti. Hawaendi mashamba ya Waisraeli. Walijuaje? Walipewa mwongozo kwamba kaeni hapa, mnaenda operation tete ya Samsoni, na mkienda huko ni kifo moja kwa moja. Mgogoro na hasira zangu ni nini? Nimenyang'anywa mchumba. Kwa hiyo inakuwa kuwaje? Asema tutawafunga moto, mtaenda kwa makundi, ila sharti kwa Waisraeli msiingie. Usishangae leo kuna mbwa ambaye anaweza kutunusa wote hapa kanisani na akamtambua mtu mmoja mwenye bangi katika mfuko wake. Hakuna muujiza, ni kwa sababu utawala umepewa kwa binadamu. Haleluya! Huyo ndiye Mungu wetu. Ili vitu vifanye kazi lazima mwanadamu ahusike. Kwa hiyo hata Mungu ametupa uwezo ambao hata yeye mwenyewe kuna vitu hawezi kufanya mpaka atuhusishe sisi. Ngoja niongele katika muktadha wa Kiafrika zaidi, maana Afrika sisi tunaweza tukaelewa kuliko wenzetu wa nchi zingine huko, hasa watu wa Ulaya. Hakuna shetani anayekuja kuloga nyumbani kwako, ila anatumia binadamu, na binadamu tunamuita mchawi. Na hakuna Yesu anayekuja kukuokoa nyumbani kwako, huyo Yesu anatumia mtu, na huyo mtu tunamuita mhubiri. Haleluya. Kwa hiyo wote shetani na Mungu anatumia watu. Usije ukajidanganya, mvua inapogoma kunyesha hakuna Mungu anayeleta mvua, ni mpaka watu waingie kwenye maombi ndipo mvua inakuja. Haleluya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, nafahamu hilo fungu vizuri, watajinyenyekeza wakiacha njia zao mbaya. Mungu ndiye anayesema hivyo. Anasema wakiomba nitasikia, nitaiponya nchi yao. Ona hii nguvu na utawala ambao binadamu amepewa, na ni kubwa kuliko tunavyoweza kufikiri. Ili vitu vifanye kazi lazima binadamu ahusishwe. Uasi ni kukataa maelekezo na kufuata mengine. Familia ya kwanza ya Adamu na Hawa ilipoumbwa, shetani akasema na mimi nitapenyea hapo hapo, nahitaji familia hii hii. Uasi ukaanzia hapo hapo, maana hii familia akiiteka nyara yeye amefanikiwa. Sikia hii, mafanikio au hasara ya mtu ni ya kila kiumbe duniani. Ngoja nidadavue zaidi. Sisi tukifanikiwa, hadi kuku pale nyumbani wanafanikiwa. Hujanielewa? Fikiria kuku pale nyumbani wanahitaji chakula, ndivyo sivyo? Na we pale huna mahindi, huna chochote, watakufa njaa. Lakini baraka ikikushukia ukapata nafaka, kuku nao wanakula. Aha, twende vizuri sasa. Mwanadamu alipoasi, hasara haikuwa yake peke yake, ilikamata mpaka viumbe. Nataka uone uzito wa wewe binadamu hapa duniani, ili usije ukafanya uzembe wowote kwenye maisha yako. Maana usije ukasema ni mimi tu, athari ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Tunapokata miti, mvua zinagoma kunyesha, Wanaokosa mvua ni sisi, lakini wanaoumia pia ni wanyama wa porini. Lakini hutakuta mnyama anayekata miti na kuchoma mkaa, huwezi ukuta, ila ni sisi. Mtu mmoja ameongea pointi yake, nimeiona leo anyway, kwa sababu ina statement fulani sio nzuri, ngoja mimi nichukue zile nzuri. Akasema, ninawashangaa watu wanaokamata watu wenye magunia ya mkaa barabarani badala ya kwenda kuwakamatia wapi? Kule wanakochoma kule. Yaani kule ndio shughuli ingefanyikia kule kuliko barabarani hapa. Madhara kidogo ya mwanadamu huleta madhara kwa jamii yote kwa ujumla. Mwanzo sura ya 3 fungu la 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Ukiona ardhi imekuwa na changamoto katika kutoa mazao, mgogoro sio ardhi, mgogoro ni sisi. Uone familia ikishambuliwa, ardhi imeshambuliwa. Kila tendo la mtu lina matokeo. Tutaangalia vizuri tukienda kwa kina kwenye masomo haya, utaona jinsi ambavyo wazazi wanaweza kuleta matokeo mazuri au mabaya kwa watoto wao. Usije ukacheza hata kidogo. Hebu nikupe mfano mmoja kwenye ardhi tu haraka haraka hapa. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la kwanza, Biblia inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Angalia kitu cha msingi hapo. Anasema utabarikiwa mjini, fungu la 3 hilo, utabarikiwa na mashambani. Kwa lugha rahisi, eneo litabarikiwa au kulaaniwa kwa sababu yako. Kwa usije ukasema nimefika eneo hili, hili eneo lina laana hili. Eneo halina laana, ni wewe. Usije ukafika sehemu ukasema hili eneo limebarikiwa sana. Wewe, eneo halina baraka, ni wewe ndio uliyebarikiwa. Isome Biblia yako vizuri. Biblia inasema Mungu akaibariki nyumba ya Potifa kwa sababu ya nani? Yusufu aliyekuwa pale. Kwa hiyo nyumba ya Potifa ilikuwa na baraka kwa sababu ya Yusufu. Ina maana Yusufu anapoondoka na baraka yake inaondoka na yeye. Mungu atusaidie sana. Shetani anapoiona familia anaiona kama eneo ambalo akiikamata ameiharibu dunia yote. Yote imeharibika kabisa. Wanyama pia wanapata hasara kwa sababu ya mtu. Torati 28 fungu la 4 anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Angalia, kondoo wanabarikiwa, wanyama wanabarikiwa, kuku wanabarikiwa, njiwa wanabarikiwa, ardhi inabarikiwa, lakini kwa sababu ya mtu. Kwa hiyo ukilaaniwa, hadi mbuzi wa nyumbani kwako wanalaana. Unatazama unasema, hivi na hivi mbuzi havitokezi? Mgogoro sio vimbuzi, jichunguze wewe kwanza. Ukiona kuna baraka yote hapo ilipitia kwako kwanza. Nimesoma hii nikashangaa. Ndio maana nakwambia familia ni muhimu sana. Shetani anaitaka, Mungu pia anaitaka. Nimechoka sana nilivyosoma hii kwamba ukibarikiwa wewe mpaka ile sufuria yako ya kupikia ugali inabarikiwa. Haleluya Bwana. Kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, hiyo umeongeza chumvi hapo. Nakupa andiko. Sikiliza. Torati 28 fungu la 5. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kwa hiyo kuna watu sufuria zenu zina laana. Mtu anakula akiamka asubuhi anasema mbona kama sijala vile. Kumbe umeleta laana mpaka kwenye sufuria. Unaona kila unachogusa hakiendi. Tatizo sio vitu, wewe ndiwe unatakiwa kumrejea Bwana haraka sana. Haleluya. Rudi kwenye miguu ya Bwana. Torati 28:17. Laana ikija nayo inapiga hadi sufuria. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Unashangaa mbona ukipika mandazi watu wanachukia, hawanunui vitumbua, watu akionja mara moja, lakini kuna mwenzako yeye akipika vitumbua vyake yani wanagombania. Sio kwamba ana utaalamu mwingine wa kutengeneza vitumbua, baraka inamuandama. Haleluya! Baraka inamuandama kila mahali. Makosa ambayo kiongozi wa familia anaweza kuyafanya yanaweza kuleta madhara au kuumiza wazao wake wote. Kosa moja tu. Kumbuka fungu la 18 kwenye kitabu cha Torati sura ile ya 28, anasema utalaaniwa uzao wako, uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Kumbe ukiwa umebarikiwa wewe baba, ukiwa umebarikiwa wewe mama, mpaka watoto wako wanapata baraka. Ni baraka ya pekee kiasi gani jioni ya leo kumrudia Bwana mapema. Kijana unanisikiliza, unanifuatilia, ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, ambaye una mpango wa kuingia kwenye ndoa, tafadhali sana sikiliza haya. Ukitaka ndoa yenye baraka, ndoa yako ibarikiwe, mrudie Bwana mapema. Kwa Bwana kuna baraka. Wanandoa hapa mnisikilize, hii ni ya kwenu hii. Ili ujue ndoa au familia ni kitu muhimu sana. Wewe ambaye umeoa, pakiwa na mgogoro pale na mke wako, mke anaweza kuzuia maombi yako yasiende popote. Yaani kama kuna kanguvu wanawake wamepewa ni haka, na naomba kina mama wote mnaonisikiliza msije mkatumia hii nguvu vibaya, chonde chonde, lakini Biblia ndivyo imesema hivyo. Na sikia maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 7, kadhalika ninyi waume, kadhalika ninyi nani? Waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa wazee, hii ni ya wanaume pekee yao, naomba mnisikilize. Ukiwaona wanawake wakitusema kwenye magrupu yao utachoka. Wanatuchambua huko, wanatuchambua, tunachambuliwa huko kwenye magrupu yao, na hawataki mwanaume aingie kwenye hilo grupu, maana wanatusema. Na moja ya vitu ambavyo wanatusema ni kwamba eti sisi ni viumbe wagumu kuishi nao. Mwingine akaibuka kwa mtandaoni anasema wanaume ni watoto tu, yani utoto wao huwa hauishagi. Nikatazama nikasema du, hii nayo ametupa chika hapa. Lakini Biblia mimi nikiisoma, Biblia inasema kadhalika enyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Yaani katika maandiko yote sijawahi kuona popote Mungu anawaambia wanawake kaeni na wanaume kwa akili. Haitaki akili sana kuishi na mwanamume, ila inataka akili nyingi kuishi na mwanamke, kwa mujibu wa Biblia. Na wamenitazama mpaka sasa hivi mama wanasema we pastor wewe hapana. Nimewapa Biblia alafu nitawapa ushahidi wa kisayansi. Namba 1, kisayansi wanawake wana mihemko mingi zaidi, emotions, kuliko wanaume. Ndio maana mke wako anaweza akaenda kwenye msiba ambao amemsindikiza jirani yake na yeye akalia. Na ukazana kumuuliza unamjua marehemu, anakuambia hapana. Sasa kinachokuuliza ni nini? Anakuambia nimewaona watoto walioachwa au nimeona watu wanalia. Kwa nini? Kisayansi wao wana kitu ambacho wanakiita reflective thinking. Yaani anapomtazama yule anachukua picha kama ya kwake. Kwa nini nasema inabidi uishi naye kwa akili sana? Kuna siku utamkuta ana hasira, huhusiki na hasira zake. Yaani ni homoni tu zimebadilika, ameamka siku hiyo hivyo. Kwa ukimsalimia mama fulani, habari ya asubuhi, nzuri. Sasa unaanza kuwaza nimemkosea nini? Huna kosa ndugu yangu, naomba unisikilize kidogo, huna kosa lolote. Hivyo ndivyo walivyo. Sasa kuishi naye kwa akili ni nini? Pelekana na mihemko yake. Nenda naye hivyo hivyo na hasira zake, zikiisha hakuna mtu mzuri kama huyo. Yaani ile homoni tu ikishuka pap, anakuja, nikupikie nini? Sasa mwanamume kwa sababu ni mtu wa kureason, wanaume wao kazi yao kubwa kila kitu kina sababu. Ukimwona mwanaume anafoka ana sababu.
Hawezi kufoka from nowhere. Kwa hiyo mwanaume naye sasa anajiuliza kilichomuudhi asubuhi ni nini? Kwa ukimwambia tu ani homoni ya asubuhi, mwanaume haya, hiyo homoni inanihusu. Biblia inasema muishi nao kwa nini? Kwa akili. Sasa kuna mtu anasema sasa pastor, na hao wanawake, na wanawake waliambiwa tu maneno rahisi sana. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwenye akili anaijenga. Kwa hiyo wao wako tofauti kidogo. Unaweza ukasema mchungaji, kuna tofauti gani kati ya hekima na akili? Akili kwanza, akili na ubongo vinatofautiana. Kila mtu ana ubongo, lakini wenye akili ni wachache. Sasa ukija kwenye hekima sasa, inabidi huyu mwanamke ameambiwa yeye aijenge nyumba yake kwa hekima ili asiwe mpumbavu. Kazi ya mwanamke ni nini? Ni kutafuta ufahamu, kutafuta knowledge. Mama anatakiwa aelewe maisha yalivyo. Mwanamke ukimtazama jinsi alivyo, muache kama alivyo. Mwanamke anatakiwa apate ufahamu, apate hekima ili akajenge nyumba yake. Anapataje ufahamu? Mwanamke yeyote ananitazama hapa anajua hili. Mama yako aliyekulea ndiye nesi wako wa kwanza, ndiye daktari wako wa kwanza, ndiye mwalimu wako wa kwanza, japokuwa hana diploma ya ualimu. Hajasoma unesi, lakini anajua dawa zote. Nakumbuka tukihangaika tukiwa wadogo wadogo, wakati huo tunahangaika tumbo linauma, bibi yetu amekuja hapo nyumbani, anamwambia tu mama, asubuhi wasile chochote. Bibi, umesoma unesi wapi, udaktari? Kuna dawa nitawaletea. Na dawa inaletwa na bibi asubuhi, hamjala chochote. Ile mnaamshwa asubuhi, asubuhi, amkeni, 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 kunyweni. Tunapiga ile dawa, dakika za kuhesabu dawa ikiingia tumboni, wote mko kwenye foleni. Mmenielewa hiyo foleni nayo iongelea? Mko hapo mmepanga foleni hapo. Mwenzako akichelewa inabidi umwambie. Na baada ya pale tumbo limefanya nini? Limepona. Ndio ufahamu lazima ujue huo. Ishini na wake zenu kwa akili. Ndugu zangu wanaume wote mnaonisikiliza, mpelekee mke wako zawadi, sio kwa sababu unajisikia kumpelekea, ila ni kwa sababu ni tiba ya ubongo wa mke. Tutaelewana baadaye. Nidhamu mbaya ya watoto, ili ujue kwamba shetani anashambulia familia kwa ujumla wake. Watoto wanapokuwa na nidhamu mbaya, inapunguza maisha ya watoto hao. Kumbuka mimi na utu uzima wangu huu unavyoniona hapa, ninavyoongea, mbele ya mama yangu mimi ni mtoto, mbele ya baba mimi ni mtoto. Kama kawaida. Tuna bibi yetu uzuri mpaka sasa hivi yupo, tukiwa kanisani, nimeshamsema sana, tukiwa kanisani wakati huo ukisumbua tu kidogo, anakuita nje taratibu, atakufinya vizuri kabisa, na anakuambia unyamaze kimya, urudi ukakae, na mwenzako aliyeko pembeni usimwambie kilichokukuta. Sasa unaingia unakuta mwenzako ambaye ndio alikuwa anakusemesha anakusemesha sasa. Sasa unitazame vizuri, na utu uzima wangu huu, nikienda kule nyumbani kusalimia yule bibi, nikimuona huwa kuna kitu kinakata hapa pia, kwa sababu hiyo kitu imejengeka. Sasa sikia nikwambie, kumfundisha mtoto wako nidhamu ya kumheshimu mtu mzima sio kwa faida yako tu, inaongeza urefu wa maisha ya mtoto wako katika utu uzima wake. Haleluya. Kama shetani anahitaji watu wafe haraka kwa mlo mbaya, Dr. Mtango anatufundisha hapa, pia shetani anahitaji watu wafe haraka kwa nidhamu mbaya. Nitakusomea kwenye Biblia hapo. Wale waliozaliwa miaka ya kwetu sisi, siku hizi kuna mjadala mtandaoni unaendelea, kuna kizazi cha miaka 2000 kwenda mbele kinatajwa tabia zake. Sasa kuna sisi kizazi kile cha Mzee Mwinyi huko ambao tulinusa Nyerere kidogo tukamuona. Ukiwa kwenye basi na mtu mzima ameingia, sharti unafanya nini? Unasimama. Maana hata darasani, darasa la kwanza, sijajua leo mtaniambia, mwalimu akiingia, ile tu mwalimu ameingia, wote tunasimama, binadamu wote ni sawa. Shikamoo ndugu mwalimu.
Leo tuna kizazi, ukiingia kwenye basi, mzee Mtango na umri wake na uprofesa, wengine mpaka amewafundisha udaktari wako hapo. Akishamwona tu Profesa Mtango ndio huyo pap, na basi limejaa mwendo kasi. Ndio kajamaa kako busy kuchati ili asiambiwe simama. Ndicho kizazi hiki. Matokeo yake ni nini? Dr. Mtango ataongea mengi kuhusu hii. Matokeo yake ni nini? Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa lugha nyingine, usipowaheshimu siku zinafanya nini? Zinapungua. Kwa kadri unavyoona siku zinapungua, ujue kuna makosa mengi. Moja ni mfumo wa maisha, dokta atatufundisha vizuri, lishe, kutokufanya mazoezi, lakini nidhamu, kutokuwaheshimu watu wazima, kutokuwaheshimu wazazi. Shetani anaishambulia familia kwa makusudi. Shetani analenga familia. Ndoa kati ya mwanamume na mwanamke ni mpango wa nani jamani? Lakini ndoa kati ya mwanamume na mwanamume ni mpango wa nani? Wa shetani. Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili. Lakini shetani anasema mwanamume na mwanamume. Yaani sasa hivi unaona baadhi ya nchi zikipitisha sheria ya ushoga ni kama vile kunakuwa na sherehe. Mfano Thailand imepitisha, wanaandika kabisa kwamba imepiga hatua. Hiyo ni hatua. Au imetumbukia kwenye shimo, hiyo ni hatua. Kuna baadhi ya nchi za wenzetu huko wanasema mtoto anapozaliwa pale kwenye cheti cha kuzaliwa usiandike jinsia, wanasema ili yeye mwenyewe akaamue huko baadaye. Nashukuru sana kanisa hili lina statement yake kuhusiana na masuala ya ndoa za jinsia moja. Kanisa hili halizitambui hata kidogo. Huo ndio msimamo. Haleluya. Maana unakwenda kinyume na Mungu, sio mpango wa Mungu. Warumi 1:26. Huu mgogoro wote unatupeleka wapi? Kwa nini familia inashambuliwa sana? Mgogoro unatupeleka wapi? Maana ukiona ushoga unapigiwa kelele sana, shambulio ni kwa familia. Wameanza kushambulia kwingine kote, sasa wanasema ngoja tuwashambulie kwa staili hii sasa. Sikiliza maandiko yanavyosema sasa. Warumi 1:26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hebu twende kidogo kitaaluma, alafu tuangalie Biblia jinsi inavyosema. Ubongo wetu jinsi ulivyoumbwa una maeneo kadhaa, sio kazi yangu kusimulia yote. Kila eneo la ubongo lina kazi yake. Sehemu ya mbele ya ubongo wetu ambayo kitaalamu wanaita prefrontal cortex ina kazi yake. Na kazi yake ya muhimu sana ni judgment, hukumu, maamuzi. Unapomuona mtu ameshindwa kufanya maamuzi, mara nyingi sana wataalamu wakimfanyia kitu ambacho kinaitwa brain spect, wanagundua sehemu fulani katika ubongo wake wa mbele ina changamoto. Na kuna wakati mwingine ni mtiririko wa damu hauko vizuri, huenda alipata ajali, hii ina madhara. Ukimuona mtu anaongea maneno ambayo hayapaswi kuongea hadharani bila kuyavalisha nguo, mmenielewa eh? Huyo mtu ana shida hapa, prefrontal cortex yake haiko sawa sawa. Kwa hiyo wengine wanamsikiliza anavyoongea, mbona lile neno lingeweza kuvalishwa nguo na likafaa? Mgogoro uko hapa. Siongei unabii. Ndio maana hata kwenye Ufunuo chapa inapigwa wapi? Hapa kwenye prefrontal cortex, sehemu ya maamuzi. Vivyo hivyo shetani anaathiri sehemu ya maamuzi. Sisi wote tuliokaa hapa, wote, upende usipende, tuna mawazo yasiyofaa, ila sio kila wazo tunalifanyia kazi. Maana likija kwenye kichujio unaambiwa ujinga huu, achana nao. Kuna maneno hapa, wote hapa tunajua kuongea maneno ya ajabu hapa. Ukitaka ujue, mpe pombe mtu hapa.
Ndio utashangaa hivi ndio yule shemasi ninayemjua. Hapa tayari pameshaharibika hapa. Prefrontal cortex haifanyi kazi vizuri. Wakati mwingine kwenye ndoa mnapogombana unashangaa mwenzako ameongea maneno magumu. Ni kwa sababu wakati ule homoni zake zimekuwa juu sana, hasa cortisol hormone. Na ilipopanda cortisol hormone, prefrontal cortex ikaambiwa aliyeko mbele yako ni adui. Kwa hiyo tumia silaha yoyote inayowezekana kutumia. Ikiwa ni maneno tumia. Ndio maana ukivamiwa na kitu usiku huwa unapiga kelele. Ile kelele ni sehemu ya kujihami. Ukiona unaongea na mke wako na mume wako ndani, sauti imekuwa kubwa, ni kwa sababu kwenye ubongo wako amewekwa mbali, yuko huko. Kwa hiyo akili nakwambia piga kelele, hakusikii wewe. Wakati yuko hapa nakwambia jirani watasikia, punguza sasa. Mgogoro huko hapo. Twende vizuri sasa. Biblia inasemaje kwenye Warumi 1:26? Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Kumbe kuna tamaa ziko hapo, lakini zinapokuja kwenye kichujio, kuna kitu kikija kichujio kinakwambia no, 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 hiyo achana nayo, hiyo haitakiwi kuwa nayo. Kwa hiyo mtu anakuambia nimezaliwa na maumbile hayo ya kutamani hivyo, hakuna kitu kama hicho. Ni dhambi imeathiri ubongo wako. Njoo kwa Yesu akutengeneze. Yesu anaweza akatengeneza kabisa na ukawa kiumbe kipya. Anasema hivyo aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. 26 Warumi 1. Hivyo Mungu aliwaacha, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. 27 Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Nitazame kidogo. Kwa nini kanisa limepiga kelele kuhusu ushoga pamoja na jamii zake na zinaa na uasherati na vitu vyake? Unapoangalia Mungu anapoongea kuhusu ushoga una madhara makubwa sana. Anasema kuna malipo yake. Sodoma na Gomora walipoingia kwenye ushoga walichoma moto. Si mnajua hilo eh? Na miji iliyo kando kando yake. Sikia sasa vizuri hapa. Shetani anajua kwa kuingiza dunia katika uchafu huu madhara yataipata dunia. Mojawapo ni mvunjiko wa kanuni za asili ambazo baadaye zitaleta madhara makubwa. Siongei hiki kinachokwenda kuongea kwa utafiti wa kitaalamu, ni macho yangu tu ya kawaida. Nendeni mkaangalie maeneo yaliyopigwa sana na matukio makubwa. Natoa mfano Uturuki. Iko mstari wa mbele sana katika hospitali zake kubadilisha watu jinsia. Wanatoka Uingereza wanakwenda Uturuki, wanaobadilisha jinsia. Wanaobadilisha maumbile wanakwenda Uturuki. Ni mambo gani haya? Wakati wa tsunami mtu mmoja anashuhudia, anasema ufuska uliokuwa unafanyika hapo katika hilo eneo ni mkubwa, ilikuwa ni mambo ya kutisha. Wanasema waliokuwepo, baadhi ya mashuhuda wanasema siku tatu kabla ya tsunami kupiga, wapo wanyama walikuwa wanakimbia kutoka eneo hilo, walikuwa wanaishi ufukweni, kiasi kwamba hata watu hawakushtuka. Mbona hawa njiwa walikuwa wanaishi ufukweni, sasa hivi wanatoroka makundi kwa makundi. Siku ya kwanza makundi kwa makundi. Baadhi wanasema wakaona samaki ambao walikuwa wanaishi baharini hapo wengi sana, walikuwa wanatoka kana kwamba wanatamani kutoka nje ya maji, lakini wanarudi. Hakuna aliyeshtuka ni kitu gani kinakuja. Viumbe vya asili vilijua mfumo wa asili umevurugwa. Ndugu zetu Waislamu wana kanuni yao nzuri ambayo naipenda katika hili. Wanasema katika hadithi zao, wanasema wanaume na wanaume wanapoingia katika ndoa moja na kufanya kitendo hicho, wanasema macho yao yakifunguliwa wangeona mbingu ikitetemeka. Hatari iliyo kubwa, familia inashambuliwa. Wanaume kwa wanaume wakioana, wanawake kwa wanawake wakioana, kuna kuzaliana hapo tena? Hamna watoto. Alafu mimi nawashangaa tena watu eti niliona wadada wawili kule Norway Wadada wawili wameoana, baadaye wanatambulisha mtoto wao. Sasa mimi huwa nasoma comment kama wewe. Nikakimbilia kwenye comment huku nione hawa watu wanasemaje. Mtu mmoja amecomment hapo anasema huyu mtoto walimtoa mbinguni. Mwingine akajibu anasema walimwasili, walimuadopt, akaandika pale. Mwingine akajibu anasema kumbe hata wao wanajua huwezi kupata mtoto bila jinsia mbili tofauti. Wanajua yote haya, lakini akili zao zimekamatwa na shetani. Nikaona kiongozi mwingine katika mojawapo ya nchi za Ulaya, alikuwa ni waziri mkuu siku ile ya kuapishwa kwake, ni mwanamama. Halafu yuko pale anaapishwa, anasema napenda kumtambulisha na mume wangu kipenzi. Kuja kuangalia mume kipenzi, hata ndevu hana, hata dalili kwamba alinyoa. Unajua huyu Mungu na alivyotumba, alitumba katika staili ya ajabu sana, Pastor Mgwabi. Yaani ngozi ya uso wa mwanamume inajulikana tu. Yaani hata ukitazama uso kabisa, hii ni ndume hii. Sisi hata kama tupake nini, tutarudi pale pale tu. Ile jamaa ukiliangalia ngozi, jamani, mbona mwanamke kabisa huyu, lakini anasema ndiye huyo. Wazazi mnaonisikiliza, zile zama za kuogopa kuongea mambo haya na watoto wetu zimepitwa na wakati. Msipowafundisha nyumbani wakajua kuna huu chafu unaoendelea, watafundishwa na mtu ambaye atawaambia sawa tu ni maumbile. Anza kuongea na watoto wako. Target ya shetani ni familia, na wewe uliyeko hapa usikubali kuipoteza familia yako. Usije ukakubali kitu kama hicho kabisa. Fungu lile la 27 anasema wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Kosa liko wapi hasa? Kwa nini walienda hapa? Hii naomba unisikilize popote ulipo, ni kwenye redio, ni kwenye television. Kwa nini dunia imeingia kwenye haya matatizo ya familia kushambuliwa na mambo yote ambayo mnayaona? Mgogoro uko wapi hasa? Ni kitendo cha kumwondoa Mungu katika akili zao. Nakupa mfano hapa Tanzania kwetu. Najua natazamwa na watu ambao sio wa nchi hii, sijajua katika sheria ya nchi yao. Kwa mujibu wa sheria yetu hapa, sio halali kuangalia picha chafu. Si mnajua hicho ninachokisema eh? Ni makosa kisheria. Tuko sawa sawa eh? Tuko sawa sawa? Kwa mujibu wa taratibu zetu hapa Tanzania, je, mwanamke anaweza akatembea barabarani akiwa amevaa nguo moja? Tumenielewa? Inaruhusiwa? Ngoja niwaambie sehemu ambapo tunakamatwa akili na hatujashtuka sasa hivi, ili na nyinyi mshtuke. Nchi hii hii ambayo inapiga vita picha chafu, nchi hii hii ambayo ikimwona mwanamke akitembea barabarani na nguo ya ndani peke yake anakamatwa, hii nchi hii hii inawauza nguo ambao wana midoli ambao wamevalisha nguo za ndani, na ziko barabarani, maduka yako hapo, na tunapita na tunaona hapo, na hakuna anayeshtuka. Unasema mchungaji, kwani ina madhara gani? Akili yako ina maeneo mawili muhimu. Kuna sehemu ya conscious na sehemu ya subconscious. Conscious ni hii ambayo tunaona kile kinachoendelea. Subconscious ina rekodi kila tukio ambalo unaliona linatunzwa, kwa hiyo litakuja kutumika baadaye. Kitendo cha ile midoli kuvaa zile nguo hata kama wanauza, na ukampitisha mtoto wako akaona vile walivyovaa, ile midoli ilivyovaa, subconscious yake ina rekodi kwenye ubongo wake na inamwambia mtoto wako hicho ni kitendo cha kawaida hata kama ukiona binadamu. Kwa kesho ukimwona ni mrahibu wa kuangalia picha za ngono, unaanza kusema imekuwa kuwaje? Alianzia wapi? Alianzia kwenye ile midoli. Sasa mchungaji, tufanyeje? Ningekuwa nina mamlaka kama waziri wa mambo ya ndani wa nchi hii, ningepiga marufuku kwamba mkihitaji kuuza zile, muingizeni mtu akaangalie huko ndani. Midoli yote ikitolewa nje ivalishwe nguo fulu. Kama unaunga mkono, ni kidogo kidogo. Familia ndiyo lengo, ndiyo familia inayoshambuliwa hapa. Watu wanapomtoa Mungu katika akili zao, wanaanza kurahisisha mambo na kuyaona ya kawaida kidogo kidogo. Warumi 1:21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Sikiliza vizuri hapa.
Ukihitaji uwe na familia ambayo ina maendeleo mazuri, muingize Mungu katika moyo wa mtoto wako. Haleluya. Unapohitaji uwe na mume ambaye yuko vizuri, muingize Mungu ndani ya moyo wa mume wako. Muingize Mungu ndani ya moyo wa mke wako. Maana wote unaowaona wana ujinga, wote, wote, lakini ni Mungu pekee anayeweza kuondoa ujinga ndani ya moyo wa mtu. Mungu anapoondolewa katika jamii, Mungu anapoondolewa katika familia, uchafu unapata sehemu ya kukaa. Mrudishe Mungu katika familia yako. Mrudishe Mungu. Nilikuwa naangalia wana matengenezo mbalimbali wakubwa duniani, wakubwa duniani. Akina Wycliffe walikuwa ni wasomi wakubwa, lakini walipoanza kuleta Biblia katika taifa la Uingereza, maendeleo yalikuwa ni makubwa sana Uingereza. Wakati Biblia imetolewa Uingereza, kulikuwa na ujinga mwingi na uvivu wa kutosha kabisa. Biblia iliporudishwa tu, tayari mambo yakabadilika. Nataka ukafanya utafiti ufuatao. Nenda kaangalie wanasayansi wakubwa waliogundua maformula ya mathematics makubwa na sayansi wakubwa sana. Waliposoma Biblia walikuwa na akili ya sayansi kuliko hapo mwanzo. Mlete Mungu katika familia yako. Warumi 1:22 anasema, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Kati ya makosa makubwa ambayo kila nikiongea na wanandoa ninawaambia hili likae kwenye akili yako, kila unanisikiliza, hakuna mtu anayejua kila kitu. Tunajifunza kila siku. Haleluya. Ukijiona una hekima wewe mwenyewe ni dalili ya kwamba huna. Rahisi namna hii. Ukijiona una akili wewe mwenyewe ni dalili kwamba huna akili. Huwa mwenye akili anenea kuwa wenye hekima walipumbazika. Mungu atusaidie sana, ili kila wakati tuwe na kiu ya neno la Mungu. Warumi 1:23 anasema, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Ndio sababu mpaka leo kuna watu hata ukiwa unawatazama mpaka unasema hivi kweli mna akili timamu kweli? Nenda kule India ukaone watu wenye akili. India ina majitu yenye akili za duniani. Mpaka sasa hivi wenzetu wameanzisha kitu wanakiita medical tour. Unaenda kule kwa tourism lakini ya masuala ya afya. Wako smart sana. Wako mbali sana katika sayansi hiyo. Nadhani kama sijakosea India wamerusha pia satellite, wana satellite ya kwao iko angani. Wako mbali sana. Lakini ukienda katika nchi zao hizo unakuta wametengeneza lisanamu la tembo wanaliabudu. Na sayansi yao yote hiyo. Jana nilikuwa naangalia documentary moja na katabia kamoja ukapenda na wewe ukakaige, haya itakusaidia. Sipendi kuingia usingizini kabla sijaingiza kitu kipya, maana naamini kabisa kuna kitu kipya tu kipo. Jana nikaangalia documentary moja mambo ya kule India, nikaona binadamu anayeabudu panya. Nikamtazama. Na wale mnapoenda ku Google nenda, uruhusiwi kumuua. Sasa kilichonitisha zaidi mimi ni pale ambapo huyu bwana panya anakuja hadi kwenye mdomo wake anamlambalamba, yeye anasema hiyo ni baraka. Walipokataa kuwa na Mungu katika akili zao. Panya. Lakini wa Misri na ujuzi wao wote, Misri ilikuwa na majitu yenye uwezo mkubwa wa kisayansi, wenye akili kubwa, waliotengeneza. Watu wanaabudu mpaka nyoka. Kwenye social media siku hizi mnaona imekuwa ni kama kitu cha kawaida sana. Kuna watu kibao wanapigwa picha akiwa amelala na joka kubwa. Nimeona mwanaume mmoja yuko kitandani, alijoka likubwa amelala, yani mpaka pua ya huyu jamaa ameweka kwenye kama kamgongo kanyoka hivi, na nyoka naye ameweka kwenye mto kule, ametulia vizuri, analala usingizi kabisa. Wewe acha. Sasa mimi nikamtazama nikasema, ndugu yangu, unapata, yani najisemea mwenyewe tu moyoni, unapata usingizi? Maana mimi ninavyojijua. Hai, ngoja nisikuambie hii, maana unaweza unajua si ambao tumezaliwa vijijini, nyie wa mijini huenda msielewe mazingira vijijini tunayoishi. Nililala wakati wa mchana. Sasa kwenye juu kabisa kwenye bati Unajua jua likipiga na zile nyumba zetu za kule ndani kadirisha ni kadogo kwa sababu ya baridi kule kwenye milima kule. Kwa hiyo pale juu kabisa kuna kaeneo kadogo tu ambako kwenye bati kama kana kamwanya hivi. Kwa hiyo ule usingizi wa mchana achana nao. Ukilala usingizi wa mchana ule mzito kabisa, ukiamka akili kama haiko sawa hiyo. Kwa ile nimeamka ndo kumbe nimelala sana, naamka. Wakati naamka nikaangalia hapa kwenye kifua hapa. Nikaona kuna kitu kimejikunja hapo. Kimetulia hapo kwenye kifua hapo. Du. Hapo unajua unataka uamke kwa makini sana. Kwa nilivyonyanyuka hivi kukiona pale nikashtuka. Nyoka. Sasa hofu yangu ni hii, nikiita mama, nyoka ata. Kwa hiyo inabidi nitulie. Hapo nawaza, naona ametulia kabisa. Sasa nikimtazama namuona kama anacheza hivi. Sasa nawaza nikisema nitoke kwa utaratibu hivi kidogo nitamtikisa. Kwa hiyo nikatulia. Mungu hapo juu anapokea maombi ya ajabu. Tumefundishwa kuomba, nikaanza kuomba. Nikaomba kabisa, Mungu anisaidie huyu nyoka aondoke. Omba kwa bidii kabisa, kimoyomoyo, huku mapigo ya moyo yanapiga. Akaingia mtoto wa shangazi pale ndani. Kuku. Nilipoona tu anaingia sema, Mungu amefanya nini? Amejibu. Sasa nikamuita, anaitwa Omari. Nikamwambia Omari. Sasa anambia kuna nini? Anambia nini? Nikamwambia nyoka. Sasa yuko wapi? Bwana, humuoni? Hakuna. Ile kunyanyuka. Kumbe ni ule mwanga. Wakati kumbe naangalia kwa ile paniki ya usingizi, unadhani ni nyoka, kumbe ni kitu cha kufikirika. Mungu anapokea maombi ya ajabu. Ungeona wakati ninaomba kwa dhati na namuona anaingia, najua kumbe nimeokolewa, hamna chochote. Sasa fikiri huyu kiumbe wa kutisha namna hii, mtu amelala naye wapi? Kitandani, eti anamwabudu. Unawezaje kumwabudu nyoka? Lakini sishangai, watu wa kale waliabudu nyoka. Waliwaona nyoka kama kiumbe ambaye ana baraka. Ila maandiko yananiambia ni baada ya kuachana na Mungu katika akili zao. Warumi 1:25, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba. Rafiki yangu uliyeko hapa, target ya shetani ni kuishambulia familia, na anachohitaji ni kuleta ibada nyingine ndani ya familia. Familia yenye maadili ya kimungu ni baraka, sio kwa familia tu, lakini kwa wote wanaozunguka. Wito wangu leo, mrejeshe Mungu katika familia yako. Leteni ibada katika familia. Leteni usomaji wa neno katika familia. Punguzeni matumizi ya televisheni na vipindi visivyofaa, ongezeni vipindi vya kimungu zaidi. Bwana na akupatie uamsho katika familia yako. Kesho tunakwenda kuangalia kitu muhimu katika familia: upendo au maigizo. Utajuaje tofauti kati ya upendo halisi au mhemko? Wengi wameumizwa kwa kutokujua. Kipimo tunaanza kesho. Ni wangapi ambao wanasema jioni ya leo, Baba, nahitaji ukaingie katika familia yangu. Baba, nahitaji ukaiokoe familia yangu. Baba, nahitaji ukaokoe familia yangu. Ikiwa una ombi lolote kwa ajili ya familia yako, naomba usimame tafadhali mahali ulipo. Na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television, kwa njia ya redio, kwa mujibu wa mazingira uliopo, kuna changamoto ambayo familia yako inapitia, inawezekana ni ya kiuchumi, inawezekana ni changamoto ya talaka zimekuwa ni nyingi kwenye familia, inawezekana ni magonjwa ambayo yanafanana katika familia yenu, lakini jioni ya leo unasema nahitaji Bwana aingie katika familia. Inawezekana ni uvunjifu wa maadili, matumizi ya pombe, urahibu wa kucheza kamari, urahibu wa madawa kulevya kwa aina zake. Jioni ya leo ikabidhi familia yako kwa Yesu jioni ya leo.
Ikabidhi familia yako. Yule ambaye ni mtoto katika familia, ndugu ambaye anasumbuliwa na vitu kama hivi, tunapoingia kwenye maombi sasa, taja jina lake mbele za Bwana. Taja jina lake sasa. Ni saa ya kukabidhi familia. Inawezekana maombi yamekufa katika familia, hayapo, unahitaji kuyafufua. Ili yafufuliwe haya, lazima pawepo na nguvu ya kimungu katika familia. Itaje familia. Kuna migogoro kwa wazazi wako, hawapatani, ni ugomvi kila wakati. Walete leo kwa njia ya imani mbele ya Yesu Kristo. Yeye alipozaliwa, moja ya jina lake ni mfalme wa amani. Akitua katika familia yako, amani inapatikana. Lakini wakati mwingine kuna msongo wa mawazo kwa sababu ya shida za kifamilia. Yesu ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba sasa kwa ajili ya familia. Shambulio la familia anayekuja kuliweza ni Yesu Kristo pekee. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya familia. Asante kwa ajili ya baraka ya watoto uliotupatia. Wamezaliwa wakati mgumu, wakati ambapo changamoto ni nyingi, maadili yanaporomoka, tabia za ajabu zinafundishwa kwa siri, wakati mwingine kwa wazi, hata kupitia vipindi vya television. Baba, ninakusihi sana leo, naleta ombi maalum kwa ajili ya watoto wetu. Naomba ukawabariki, waepushie kila aina mitego ya shetani, waondolee madhara ya matendo hayo yasiyofaa. Na hata ikiwa kuna mtoto yeyote ambaye ameingia kwenye mambo hayo, yuko sekondari, yuko shule ya msingi, hiyo roho ya namna hiyo kuanzia sasa ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ukamwokoe mtoto huyo, okoa familia Bwana. Tunaomba kwa ajili ya wazazi ambao wana changamoto. Kuna mtoto yuko hapa, ni mtu mzima, lakini wazazi wake pia kwenye changamoto, anaomba kwa ajili ya wazazi wake. Naomba ukasikie maombi hayo. Naomba kwa ajili ya wote ambao wanapitia kwenye urahibu wa madawa kulevya, pombe, bangi na kila aina urahibu, ukawaokoe jioni ya leo. Asante maana unakwenda kutenda, ukawapatia uponyaji wa magonjwa. Ikiwa kuna yeyote ambaye anasikiliza, anayetazama mwenye ugonjwa, ukampatie kufunguliwa kwake. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.